Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Irene UWOYA hapa.
Yep.
Irene UWOYA bwana, wameweza kumshambulia kweli kweli kupitia akaunti yake ya Instagram kuhusiana na style ya nywele ambayo mtoto wake jana alikuwa nayo kipindi ameenda kupokea komunio.
Okay.
Na tunafahamu jana pia kulifanyika na party baada ya mtoto kuwa ametoka kanisani ya usiku kulikuwa na event kubwa.
Baada ya kutoka kanisani usiku kuwa na event kubwa.
Sasa tatizo limekuja kwenye nywele.
Yep.
Watu wanasema kwamba design kama mtoto hakupaswa kwenda na aina ya mnyoo ule ambao alikuwa nao kanisani, tena katika siku yake nzuri na kubwa kama hiyo ya kupokea komunio.
Alikuwa amenyoa. Okay.
Sasa kuna huyu hapa anajiita original back dimples. Amekuja na kusema kwamba hizo nywele kama mimi ndo ningekuwa padri ningeongeza idadi ya maadui. Manake angemsema
Angemkataa au angemfukuza. Ondoka.
sema hapana bwana, hapana kabisa, nenda kuenjoy.
Na kuna watu kweli, kuna wazee wana misingi kweli, wanasema na wewe na hizo nywele muda huyo. Kwa hiyo manake kanyoe kabisa uje na kipara ndo uweze kupewa.
Kanyoe kwanza. Huyu hapa anajiita Lema Udako amekuja na kusema kwamba nadhani uongozi wa kanisa ndio haupo makini. Kwa nini kila mtoto aje na staili yake ya kunyoa? Hii staili amenyoa Krishi, kwa kweli kanisani haifai. Sasa kama padri ndo kwanza anamuona hivyo toka anashiriki hayo mafunzo mpaka anamaliza, hasemi kwamba sio sahihi kunyoa hivyo. Ka kweli imefikia mahali viongozi wa kanisa wanafunga midomo kisa huyu ni mtoto wa fulani.
Kwamba mtoto wa star inabidi tusimuongee.
Watu wanaandika.
Jana niliona pia hilo swali baada ya kuwa ameulizwa hivyo na dada yetu Irene UWOYA pia aweza kuongea, alifanywa interview ya kuulizwa kwamba kuhusiana na nywele mtoto, wasema mafunzo mtoto unajua katumia muda gani kwenye mafunzo yale, muda mrefu sana. Kwa kuna mapadi walikuwa wanamuona, kuna viongozi wa kanisa walikuwa wanamuona hivyo hivyo kiasi kwenda kwenye mafunzo. Kwa hiyo kwa nini waje eti leo hii eti siku ya mwisho kwenda kupokea ndo si waanze wamkataze, wakati kwenye mafunzo walikuwa wanamruhusu tu njoo hivyo hivyo.
Nakubali.
Akasema kwamba tatizo tunachokiangalia sisi ni moyo, sio ile physical appearance anavyoonekana kwa nje. Wanaangalia je, huyu hapo kweli ni mtiifu mpaka kaweza kukakizi vigezo vya naye kupewa hiki kitu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo wasema kwamba kutoka ameanza mafunzo walikuwa wanamuona hizo nywele sometime hata zaidi ya hapo hata zime dread kabisa hivi nini fresh, wanakiangalia kwamba hizi nywele bana hazihusiki kwa kitu chochote.
Irene UWOYA hapa bwana akaja akasema kwamba hayo mnayaona nyie, Mungu haangalii hayo, anaangalia moyo wako.
Kwa nyie ndo mnaona hayo.
Kwamba hayo mnayaona nyie, Mungu haangalii hayo, anachoangalia ni moyo wako.
Okay.
Huyu hapa anaitwa Mbegea Tizia akaja akasema kwamba wabongo mwache kusifia ujinga, mwambieni ukweli. UWOYA kila sehemu kuna hairstyle yake. Anasema ningekuwa father kwamba ningemruka asingekula ekaristi. Anasema asingekula ekaristi hiyo kanisani. Anasema kwamba mahali kwamba asingekula ekaristi hiyo kanisani, mahali patakatifu pa Bwana. Anasema sio mtu anaenda na marasta tena mtoto mdogo utahisi anaenda disco, kitu ambacho sicho kabisa.
Yeah. Watu wamemind bana. Unajua sasa hata kama Mungu hata kama anaongea na wewe kwamba Mungu anaangalia moyo wako, lakini pia ile physical appearance pia ni judgment tosha kwa binadamu kwamba hivi kweli huyu hapa anatufundisha nini sasa sisi. Ndio maana jana pia naweza kuongea swala Paula nani mama Paula Kajala.
Hivi muonekano nali ile sheria ya Mungu ile kwenye matendo. Maana si hata nje pia matendo ile imekava pengi, matendo maana yake kiroho hata nje pia pataonekana.
Okay. Yaani utakuwa yani unakwambia ukiwa msafi wa kiroho mpaka nje pia muonekano wako uonyeshe kwamba hapa kweli inaonekana kweli yuko hivi. Kwa mtu ukimwona kwamba huyu hapa, unajua kuna watu mwingine anasema mbona kama vile alikuwa, unajua kuona mtu fulani anakuwa ni very humble, yani mpole, alafu unakuona mbona huyu hapa anafanya kitu fulani, unasema mbona ufanani kufanya na hiki kitu hiki, kwa sababu jinsi wanavyokuona kujaji kwa muonekano wako, yani mbona unaonekana mpole sana. Sasa hapo kuonekana vile na hizo dread, hizo nywele hizo, kwa watu wanaanza kuhisi kama vile hamna kitu. Yani kanisani nenda hivi, kaenda kama vile wewe ndio maana akasema kwamba kuna kila style ya nywele ina mahali pake.
Unaweza kusema kwamba wewe kwamba tunaenda hivi hivi na staili hii, lakini sasa ukimpeleka watu watamchukuliaje? Kama vile wanasema kwamba kabla kaenda disco wengine kama klasi kafanya nini hiki na hiki vitu kama vile. Kwa hiyo inakuwa haipendezi. Watu walimind kiukweli, watu hawakupenda. Watu hawajapenda.
Sema Instagram bwana. Kuna watu ambao wanaweza kukurekebisha sawa.
Yep.
Na kuna watu pia ambao wanakupoteza.
Kweli.
So mimi nahisi huu ushauri wa ambao Irene UWOYA anajaribu mimi naona uko sawa.
Kumpa kwamba nani mtoto kazingua kwenda na staili ya nywele. Ya hata mimi naweza nikaungana nao kwamba sio vizuri. Sio vizuri ukiangalia bana, unaona tu ni poa lakini sio poa.
Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba nywele zake hazihusiani kabisa na hayo mnayosema. Kwamba hazihusiani kabisa na hayo unayoyasema. Huyo mtoto anasoma, unataka kusema walimu hawamuoni? Hatupaswi kuhukumu kinachoangaliwa. Kwamba hatupaswi kuhukumu kinachoangaliwa ni imani tu ya huyo mtoto. Anasema sio wa kwanza, mbona Joti alifunga ndoa akiwa na kiduku? Hapo hawaangalii nywele, wanajali imani ya mtu husika.
Watu ni defense, eh? Watu wanakuja kwamba mbona Joti mwenyewe alifunga ndoa akiwa na kiduku na anacheza kabisa kajiachia. Hatari sana. Na ikawa amesuka.
Sasa kwamba je, wewe na umbea wako unasaligi kanisa gani? Je, wanakufukuza kwa sababu ya umbea wako?
Nani sasa?
Wanamuuliza yule ambaye alikuja yule Mauda kwamba uongozi wa kanisa ndio haupo makini. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ni kweli kabisa dada yangu, kwamba ni kweli kabisa dada yangu haabudiwi. Kwamba haabudiwi kwa staili ya nywele au Mungu eti alikuwa ameruka neno la Mungu. Anasema kwamba Mungu haabudiwi kwa staili ya nywele, mavazi, ila ni matendo na imani yako thabiti ndio nguzo imara ya kumweka mtu karibu na muumba wake. Hivyo Rema Udaku, acha kiherehere. Sasa kwamba anashangaa sana amewezaje kufanya mafundisho akiwa hivyo na kwamba na katekista. Katekista sijaelewa kabisa. Unasema kwamba acha umbea wewe. Anasema huyo kapewa kibali maalum wa kuwa hivi. Waroma tupo makini sana. Wewe hatuna kwamba Waroma tupo makini sana wewe. Hatuna ujinga ujinga. Hapo huyo mtoto ana kibali maalum cha kuwa na style hiyo ya nywele.
Hapana. Mambo ukiingilia imani zinaona kwamba usiingilie imani ya mtu.
Yasa kwamba kumbe wengi hatujapenda mnaosema Mungu haangalii nywele, anaangalia imani. Nadhani hawajasoma vizuri Biblia. Lazima tukubali mtoto kawaondolea watu uweponi kwa Mwenyezi Mungu. Make lazima hilo limewauzi waumini kanisani. Anasema ni kanisa gani au msikiti gani mtu anaingia kichwani yuko hivyo? Mimi nadhani mnaosema ni sawa, hamjui nini maana ya nyumba ya Mungu. Ni mahali patakatifu sana. Kwamba huyu mtoto alitoa watu
kiroho, yani ile mtu concentration ni sema mbona huyu yuko hivi yani.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.